Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo.
Ndugu waandishi wa habari, mwezi Januari 2024, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar ilifanya operesheni maalum na kufanikiwa kukamata zaidi ya kilo 100 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, hash na bangi. Dawa hizo ziliingizwa nchini na wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya ambao ni Saleh Khamis Basleman na Gawari Bachi Fakiri. Wote ni wakazi wa Chukwani, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Watuhumiwa hao wamebainika kufanya biashara haramu ya dawa za kulevya hapa Zanzibar, Tanzania bara, Afrika, Asia, Ulaya na Marekani. Kupitia biashara hiyo wamejipatia kiasi kikubwa cha fedha ambazo wanazitumia kwa njia ya utakatishaji fedha haramu kwa kununua magari ya kifahari, nyumba, viwanja na kuanzisha biashara hewa. Aidha, fedha nyingine zinachepushwa kupitia akaunti mbalimbali za watu binafsi, wafanyabiashara na makampuni mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, wahalifu wa aina hii wanatumia nguvu ya fedha na mbinu mbalimbali ili wasitambulike na waonekane watu wema katika jamii kwa kutoa misaada mbalimbali ikiwemo ujenzi na ukarabati wa nyumba za ibada, kuchimba visima vya maji, kufadhili mchezo wa mpira wa miguu na wengine utawaona wanahudumia watoto yatima. Imebainika kuwa wahalifu hawa wanawalipa baadhi ya watumishi wa serikali na taasisi za kifedha kama benki ili kupata kinga ya uhalifu wao, kusaidia utakatishaji wa fedha na kupatiwa huduma za kisheria. Wapo watumishi ambao baada ya kukamatwa kwa mzigo huu wameacha kazi na kukimbia nje ya nchi. Hivyo basi, kwa uwezo niliopewa chini ya kifungu cha 73(1) katika mabano cha sheria namba 8 ya mwaka 2021 ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, na kuzingatia matakwa ya kifungu cha 71 cha sheria hiyo, mimi Kanali Burhan Zuberi Nasoro, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar, ninatamka rasmi kwamba mali zifuatazo zenye thamani ya Tanzania shillings bilioni 15 milioni 334,000 zinataifishwa kuwa mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mali zenyewe ni hizi zifuatazo: magari aina mbalimbali idadi 6. Magari yote haya yana thamani ya milioni 396,948,000. Vyombo vya usafiri majini vitatu na injini ya boti moja. Viwanja vya makazi na biashara idadi 8. Viwanja vyote hivi vina thamani ya bilioni 6 milioni 878,000. Nyumba za kifahari Beach Villa Idadi 2, nyumba za makazi na biashara idadi 8. Nyumba zote hizi zina thamani ya bilioni 1,721,280,000. Mali nilizotaifisha leo zina thamani ya jumla ya bilioni 15,334,000. Kiasi hiki cha fedha ni kikubwa na kinaweza kuendesha takriban wizara mbili katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunawasisitiza wananchi waendelee kutoa taarifa za uhalifu. Kinachotukwamisha kingine changamoto ni muhali wa wananchi wetu. Hawako tayari kutoa ushahidi, hawako tayari kutoa taarifa za uhalifu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo tukipata nguvu ya pamoja, yani jamii ikaelewa uhalifu huu unavyoathiri kizazi chetu, basi mapambano yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu tutahakikisha tunasafisha mji unakuwa salama.